Tuko live bila chenga, live kabisa. Leo tuko na msanii wa nyimbo za Injili, gospel artist, wanaomtukuza Mungu, wanaomuhimidi Mungu, warokole. Bwana, kwa majina yako wanakuita nani?
Naniita Samuel Barua.
Samuel Barua ndio jina lako halisi la kuzaliwa.
Ndio.
Unatoka sehemu gani ya dunia?
Mimi ninapatikana sehemu ya maili 8 Perani, Tanzania.
Maili 8, Tanzania.
Yeah.
Okay, wewe umetoka Tanzania.
Yeah.
Asante sana. Sasa nakuuliza Bwana Barua, umeoa?
Nimeoa.
Uko na mke na watoto?
Niko na mke na watoto watatu.
Watoto watatu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Umejaribu sana. Labda una miaka mingapi?
Mimi na miaka 36.
Wewe ni mzee.
Mimi ni mzee.
Kwa hivyo hata serikali pia haiwezi kuajiri.
Haiwezi kuniajiri.
Sasa nakuuliza, nyumbani kwenu kule umetokelezea, umezaliwa, wazazi na mama bado wako hai wote?
Baba ameniacha lakini mama bado yupo hai.
Mama bado yuko hai. Labda nikuulize, ndugu zako wana back up ministry yako?
Ni kitu cha kushukuru kwamba wako na mchango.
Wana mchango, wanakutia moyo.
Ndio.
Hebu tuimbie tu kwa chorus moja ili mtazamaji pia naye apate kujua kweli huyu ni msanii rasmi.
Wananitia moyo.
Chorus moja tu ya nyimbo yako ambayo umerecord, kale kazuri kabisa, chorus tu kafupi tu.
Bwana nasimama, napambana, Bwana nang'ang'ana, nikuabudu Bwana nasimama, napambana, Bwana nang'ang'ana, nikuabudu.
Hiyo ni baadhi ya nyimbo zako ambazo umerekodi.
Ndio.
Huu muziki, hii nyimbo ilikuja ambako waanze kuambia Mungu anapambana muabudu, alikufanyia nini?
Kwanza hapo ndipo kuna hali yenyewe halisi ambayo inanifanya mpaka niko katika nafasi yangu, yani niko katika zamu yangu kama Habakuki.
Hali halisi ya
Kulingana na mimi nilivyookoka na mafundisho ambayo nilikuwa nayapokea na yale Roho Mtakatifu alikuwa akinionyesha, vilikuwa ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Ndiposa nikawa na maswali mpaka nikawa nashindwa, labda mimi naweza kawa ndo naenda kando ya maandiko ama vipi.
Mimi nikuulize, kando na muziki unafanya kazi nyingine gani?
Mimi ni mtumishi, mimi ni mwinjilisti.
Mtumishi, mwinjilisti.
Ndio.
Unaenda ukivua samaki na Petro, unaenda ukitupa nyavu ukivua, ukitupa nyavu ukivua kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Kristo.
Kwa hivyo wewe ni mwinjilisti, una kanisa? Maana kuna wainjilisti wengine njaa ambao
Mimi ni mwinjilisti na mimi ni mchungaji.
Okay, umepata neema zote. Unajua muimbaji ni mhubiri, ni mwinjilisti.
Ndio.
Kwa hivyo wewe unavua na ukiwahudumia.
Navua na kuwahudumia.
Okay, kwa hivyo uko na kanisa, wewe ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji.
Ukifika mahali uko na dhehebu mmesimamia. Ni vizuri. Sasa nakuuliza, ulianzaanzaje muziki? Kule kuja kujua kujitambua wewe ni mwanamuziki, unaweza fanya, ukajiamini, unaweza rekodi, unaweza ukatunga nyimbo na ukaitoa watu wakaikubali. Ulianzaanzaje?
Kwanza nilianza nikiwa mdogo,
Teenager.
teenager, nikiwa sijamjua Mungu. Kaimba kwa sababu ya kuona na kupendezwa na vile wenzangu wanaimba.
Ukavutiwa sana na
Nikavutiwa. Lakini sikuwahi kurekodi nikiwa mdogo.
mdogo.
Na pia nilipata changamoto kwa sababu ya sauti yangu. Wengi walisema kwamba sitaweza kuimba mziki.
Ni nzito, ni ya mtungi.
Ni ya mtungi, labda tu niandike mistari yangu wanaikubali, lakini sauti yangu wakasema hii si ya mziki.
Nzito. Si ya muziki.
Kwa hiyo niandike tu nikiuza nyimbo.
By the way, usisikize watu. Hakuna sauti haifiki mbinguni.
Ndio.
Cause kama wewe ni gospel artist, hii ministry ya gospel unafanya kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya mtu.
Ndio. Ndio.
Wapo ambao watakuvunja moyo, hawatakutia moyo.
Ndio.
Waambie tu wewe unafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Ile Mungu amekupatia release hiyo peke yake. Labda una nyimbo ngapi umetoa saa hii?
Sasa hii kuna nyimbo mbili ambazo ni record.
Ziko ready tayari. Na labda ukizicheza mahali kwa tamasha huwa wanapokea huo muziki vipi?
Kwa kweli wana appreciate kwamba kile walichokisema mwanzoni kwamba siwezi nikaimba ni kwamba kinawezekana.
Wamekiona kinawezekana. Kwa sababu hebu kwa mtandao wanakuita nani?
Kwa mtandao bado sijaingia kwa mtandao. Kama nilivyokuambia kwamba ndo naanza.
Ndio unaanza. Bwana huyu ni muziki ibuka, mchipukizi muziki, mwanamuziki wa nyimbo za Injili ambaye ameibuka hivi karibuni.
Tuna support huduma yake vizuri ipate kusonga mbele. Labda nambari yako ya simu ili mtazamaji pia naye akufuatilie, labda kuna crusade mahali upate mwaliko, kuna mkesha mahali upate mwaliko, namba ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 07 41 04 41 17.
Mtazamaji, hiyo nyumba tutakuwekea hapo clip chini hapo, utakuwa uweze ukaiona vizuri hapo. Kama una tamasha la crusade nyinyi wachungaji, uko wapi? Yeye atakuja kwa gharama zake, ama ambako ulipo pesa.
Mimi nakuja kwa gharama zangu.
Kwa gharama zake atakuja atumbuize watu, ajaribu kuvua samaki, maana mwimbaji ni mtu ambaye amepewa neema ya juu sana. Anapoimba kama ni jukwaa linashika vizuri sana. Kwa hivyo namba yake ya simu hii hapo chini utaweka, unampigia uko wapi, atakuja kwa gharama zake, hajafikia kulipwa. Kama unafanya kazi ya Mungu, kuna mchungaji unaambia na mwinjilisti, msanii, nilipe pesa kadhaa, huyu anafanyia kazi pesa, huyu anafanya kazi free, ata release huduma yake kwa ajili yako. Kwa hivyo mwalike, namba ya simu iko hapo chini hapo. Labda Bwana Nyanje, nikuulize, una malengo gani au muziki wako? Unafanya kwa ajili ya mapato ama kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
Mziki ninaofanya ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu.
Na hasa kumfanyia kazi Bwana.
Labda wachungaji wenzako wanakuchukuliaje?
Kwanza nimepata hiyo neema ya kupendwa
Na wachungaji. Okay, neema, labda hujanielewa. Kuna wachungaji wale ministry yako kama ni ABC, wale wa ABC au wengine, usha interact na wachungaji baadhi baadhi?
ndo yani wachungaji wote huwa tunaingiliana na tunazungumza na tunaona tunapatana kwa kazi ya Mungu.
Unajua nishagundua kwamba wachungaji wapendani, na huo ni ukweli halisi. Wachungaji wapendani, ukimfuata wanakaa bora wafuata shirika wake, si ndio? Pole, lakini kwa hiyo
Hiyo inakuwa baadhi wapo, lakini wajua
hata ukialika mkutano wako washirika wako hawatakuja, na next kwako hawatakuja. Kwa nini? Wataambiwa msiende, maana mkienda mnavuliwa. Wachungaji hawajiamini sometimes. Labda nikuulize Bwana Barua, tuachane na wachungaji, hiyo si ambayo iko kwa hiyo mada ya siku ya leo. Labda sasa hivi muziki wako ushakuingizia pesa ama bado ndio unang'ang'ana ili upate kupenya?
Kwanza malengo ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, na hayo yote alisema atatujalizia kwa sababu yeye anajua kwamba hayo tunahitaji.
I mean, pia hiyo ndio namba ya M-Pesa. Hiyo namba ya unajua kazi ni hata utumishi ni gharama. Hiyo namba hapo ni M-Pesa. Uweze support huduma yake vizuri, ni shilingi 5, ni shilingi ngapi? Alipishi, but unaweza support hiyo neema yake. Tutaweka muziki pia hapo, ukiimba vizuri utakuwa unasikiza muziki wako anapoimba vizuri. Mtu ambaye Mungu amemtunuku akiwa ni mzee wa watoto watatu. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tuna support huduma yake vizuri kabisa. Ukipata mwaliko anyway unaenda.
Mimi naenda muda wote.
Labda ungependa kuimba kama msanii nani maarufu?
Kwanza najua Mungu alitupa vipawa na aligawa kwa kadri yeye apendavyo.
Okay, kuna venye huwa tuna ukitaka kujifunza unajifunza wale ambao wametangulia, unafuata ule mwelekeo wao. Ungefika kama msanii, ungetaka ufike kama msanii yupi? Kuna Bahati Bukuku, kuna Rose Muhando, kuna huku, kuna huu wengi kabisa ambao Mungu amewainua. Kuna huyu kijana mdogo huku Tanzania kwenu, Bwana Yohana, Anthony Yohana ni kijana mdogo na ameinuka kwa haraka, amepata upenyo. Kuna mwingine anaitwa somebody Queen, Dorin Queen, Tanzania, alimba na Anthony pia. Sasa sijui ungependa kufika kama nani?
Mi kwa kweli kwa kiwango kama ni kulinganisha, ningependa kuimba kama Goodluck Gozbert.
Good luck. Labda unamkubali msanii nani? Ukipiga show yake huwezi lala.
Msanii ambaye akipiga show yake siwezi lala ni Goodluck Gozbert, alafu na hawezi kushindana.
Huwezi lala. Hauwezi kushindana. Oh, kushindana na wanadamu wenye kinywa.
Alafu Mungu hapokei rushwa. Alafu pia na Guardian Angel.
Yeah.
Hapo naona palaliki.
Juzi alimba na Rose Muhando muziki mwingine bwana kwa Simba. Sasa kuulize Bwana Nyanje
Samuel Barua.
Samuel Barua, pesa ambayo unatoa kurekodi muziki ni kama shilingi ngapi kwa muziki mmoja?
Pesa ambayo na rekodi kwa mziki kwa kweli ni kama nilivyotangulia kwamba mimi nilipata neema ya kupendwa. Kwanza producer Mark Makonga.
Mark Makonga tulikuwa naye hapo PM Music, tulikuwa naye pia kwa interview. Na mimi pia namuelewa.
Tulikuwa naye jana kwa interview, producer Mark. Mark Mekris.
Makonga ni mtu tulijuana akiwa DJ.
Hata jana alituambia pia alikuwa anafanya DJ wa disco.
Alikuwa DJ Vumbi.
DJ wa bado tuliongea mambo ya DJ Vumbi.
Yule ni mtu tumejuana muda. So hata kufikia kurekodi
Kidogo mtazamaji, DJ Vumbi ni ile disco la magunia. Ugumu wa magunia, unaweka magunia hapo ndani, mbwa tibwa vumbi mpaka kinaeleweka fresh. Kwa hivyo amekusaidia sana bwana producer Mark.
Ndio. Mark kwa kweli ni kama amenitunuku.
Amekutunuku. Labda una ngoma moja ambayo ulifanya na Mark,
Ninayo.
hebu itafute tuipigishe hapa ili pia mtazamaji ajue kweli na huyu Mark ndio tunazungumzia kwa station yake, kwa studio yake, ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa. Tuko live kabisa hapa na msanii bwana Barua, yaani mzee Barua, tuko live naye kabisa hapa.
Mzee Barua.
Huu ni mziki ambayo bwana Mark alimtolea msanii wetu wa siku ya leo. Naomba tusikize. Ni hapa.
Eh,
Hebu sikia hiyo. Tuko live kabisa hapa na bwana Barua.
Ewe Mungu ulomfumbua macho Gehazi, naomba Baba nifungue nione kazi zako. Ewe Mungu ulomfumbua macho Gehazi, naomba Baba nifungue nione kazi zako.
Hiyo ni kazi ya Mark
Mark.
PM Music. Labda utaambiaje mtazamaji anayekutazama?
Kwanza mziki ni kipaji na ni baraka pia kutoka kwa Mungu, na ukipenda Mungu anakubariki.
Mnaweza fanya. Labda kuna mtu ambaye ana nia, anatamani pia kuwa mwanamuziki, utamshauri vipi?
Kwa kweli hata Yesu alisema ukizaa kidogo nitakusafisha na utazaa sana. Kwa hiyo ukipenda na ukijaribu utaweza.
Bora tu anyenyekee.
Bora tu unyenyekee.
Na hili swala la kwamba wasanii wengi ni malaya ni kweli?
Hilo jambo ni nusu naweza sema ni kweli, kwa sababu wengi wanafanya sanaa kwa sababu ya either kipato, lakini wale wanaofanya sanaa kwa sababu ni huduma, kwanza wamemjua Mungu, na ukimjua Mungu njia zingine za ibilisi huwa zinakuwa mbali.
Mjua Mungu. Okay.
Japo limekuwa jambo ambalo ni la kusikitisha sana kwamba watu wengi katika sanaa wako katika hali ambayo haielezeki, lakini mimi
Sasa utamwambiaje mwanamuziki ambaye anaharibia wenzake jina? Utamwambiaje?
kwanza nahitaji wamjue Mungu.
Wamjue Mungu. Wakomolewe vizuri. Bwana, usisahau kufuatilia channel hii ya YouTube Jicho TV. Subscribe pale kabisa, share na wenzako pia. Tuko live na tunampenda Mungu sana. Tuko na msanii ndani ya studio yetu hapa, Bwana Barua, Bwana Barua.
Bwana Barua.
Barua. Barua yake imewekwa hapo kwamba Bwana anapambana ili aabudu Mungu. Support huduma yake na utabarikiwa sana. Si Mungu akubariki sana.
Amina.